Gavana wa jimbo hili Mohammud Ali pamoja na waziri wa fedha Ukur Yattani wamepokeza tume ya uwiano na utengamano NCIC majina ya watu 12 watakaoongoza shughuli ya kuleta amani katika jimbo hili. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu, kamishna wa tume ya uwiano na utengamano Danvas Makori ametaja kuwa tayari shughuli ya kuwakutanisha wanachama hao 12 ili kuanza mchakato wa kutafuta amani ya kudumu jimboni imeanza. Aidha, amebaini sababu ya mkutano kati ya viongozi wa jimbo hili kuandaliwa katika eneo la Nanyuki na wala sio hapa Marsabit.
Ukikuwa na mzozo ama vita, lazima pengine utoe watu katika hiyo mzozo ndio muongee vizuri, watoe pali kuna hiyo pressure na kuna hiyo mizozo, ni wapeleke kando, waongee vizuri ndio warudishe tena, ndio tuendelee. So ibidi kwa watu watoe ndio kila mtu kuwe focus na kusikuwa na distraction, tuongee long term solutions sisi ya Marsabit. I think ya kwanza viongozi wote ukianzia na waziri wa fedha na gavana wa Marsabit wali commit, na hii ilikuwa important. Unajua hizi bora tulikuwa na hiyo personal commitment na willingness. So ya kwanza ilikuwa kupata hiyo commitment ya viongozi wote wa Marsabit, at least wakuwe committed internal na hiyo process. Ya pili wamechagua kamati maalum ya watu sita baina yao, kwa hivyo ni watu 12, na walipatiana majina jana. Ilikuwa Saturday, tulikuwa kule Saturday walipatiana majina by Monday, na jana wakapatiana majina, na kamati inaongozwa na sisi kama tume ya uwiano, sisi tunaongoza hiyo kamati na tumeconvene hiyo kamati.
Kamati hiyo ya wanachama 12 itakuwa ikitoa taarifa mara kwa mara kwa waziri Yattani na gavana Ali kuhusu hatua ambazo zimeafikiwa katika kuleta amani jimboni. Kadhalika, Makori ametaja kuwa tume hiyo inapania kuzihusisha jamii zote katika mchakato huo.
Tulikubaliana Jumamosi kwamba hii ni phase one. Unajua peace process ni refu, kwa sababu vita saini baina hizi jamii mbili, tuanze na hao. Unajua kuleta jamii zingine uta complicate process for no good reason, lakini although jamii zingine zimeumia, especially kama jamii ya Rendille anza imeumia hizi miezi zimepita, na mjumbe wao pia alikuwa mjumbe wa Lakisama, Mheshimiwa Arbele alikuwa pia alisisitiza kwamba lazima jamii ya Rendille ikuwe kwa hiyo kamati, lakini tukaamua kwamba tuanze kwanza na jamii mbili zozo yao, alafu phase two, which is ijayo, tutaongeza jamii ya Rendille na jamii ya Burji na hizi jamii zingine ambazo zimekuwa na mizozo.
Mnamo siku ya Jumamosi wiki jana, viongozi wa kaunti hii wakiongozwa na gavana Mohammud Ali pamoja na waziri wa fedha Ukur Yattani chini ya uongozi wa tume ya uwiano na utengamano NCIC walikubaliana kuwaunganisha watu hapa Marsabit kwa ajili ya amani ya kudumu.